100%.
Ehe.
Hata elewi hata wakati
Wewe ushaongea na Karo? Wewe ushaongea na Karo?
nilimwambia Karangu pigia Karo, nikamuuliza swali. Karo, nilikuwa najua kitu nilikuwa nauliza. Nikamuuliza Karo, uliambia Triza hajui kuoga?
Mhm.
Akaniambia ati hata ana namba ya Triza.
Ehe.
Nikajiuliza kwa kichwa yangu, oh, una namba ya Triza lakini uliblock. Lakini uliblock, lakini uliblock nini? Nikasema wacha ninyamaze.
Ehe.
Wacha ninyamaze. Lady Jacqueline alikuwa anakuja kusanitize Karo kwa ile live ya 19,000 followers viewers. Lady Jacqueline kama ako hapa, najua ananisupportigi 100%. Hata mwambeni awachezee voice note, nilimtumia nikiwa mlevi, najua nilikuwa mlevi. Nikamwambia hata usiponisikiliza mi najua unanisupportigi because I wanted to know her mind. Lady Jacqueline alikuwa na play victim akijifanya yeye anataka Karo na Karangu wakuje live wajisanitize, alafu aseme hivi, Peter, wacha kusema yeye ni ukweli. Akakuja ati aseme hivi, hii ni mareja wenyewe hatuingilili, tunaingililia. Wacha nikwambie, kwanza aliingia Karo alikuwa ame call Lady Jacqueline wakuwa na Karangu wamwambie wakikuja kwa hiyo live wa sanitize. Sawa?
Ehe.
Na mtu mwenye aliniambia hii story ni rafiki ya Karangu mwenye alituma hii pesa.
Ehe.
Ndiye aliniambia hiyo live yenye mtaenda leo itakuwa ni ya kusanitize Karangu, na mimi nikamwambia tunaenda kukanyaga.
Ehe.
Unanielewa?
Ehe.
Aya, nataka kuambia kitu ingine ya ukweli. Karangu wa Muraya aliniambia
Yes. Tunasikia.
I don't love Triza. I want to protect my brands. Na sasa hii alikuwa ameshanyang'anywa brand sita. Sasa hii tukiongea amenyang'anywa brand sita. Mnisamee kwa kusema ukweli. Ni hivyo tulikuwa mimi
Na leo hauyuko mrefi.
na siko mlevi, hata JD ndio iko hapa lakini sijakunywa ndio hii. Aliniambia anataka arudi kwa boma wa make video. Nikamwambia na mimi nikamwambia Karangu, ukitaka kusanitize fanya hivi, make up a video with Karangu with your wife. If you make it, you bring it online, you will restore your brands. Na saa hiyo hiyo akasema tupige picha tukiwa mimi na Kanyari na yeye tukiwa watatu. Hata Kanyari ndiye akona hizo picha kwa simu yake. Karangu ana angekuwa amepost. We are here to walikuwa sanitize
Mlikuwa mnapiga picha ya evidence.
Tulipiga na mimi nikamaliza nikamwambia
Nakwambia Lady Jacqueline, you don't know our people. Leave them alone. Wewe hujui Karangu na hujui hawa watu, wachana nao. Lady J, watu wamekuja wakicomplain sana. This is why we are having this talk, na ni vizuri Kioi anaongea yale amepitia and you can see the intentions. So Lady J, please. Lady J, please. Stop being used. Tunajua unatusumu na sisi tunakwambia, na mimi nakwambia na roho moja, roho safi. Because mimi najua Lady Jacqueline, this is a fellow woman. Simama na mama, simama na yeye because we know what we are not mad. We are not mad. Usiambiwe ni mtu ati wa Kiruba, usiambiwe sijui ni Kiengei, usiambiwe sijui ni nani. Don't accept kuingia hizo mabox. Waambie kazi yako ilikuwa kuleta platform ya ukweli. Hatukukusaidia juu ya Lady Jacqueline ama juu ya nani.
Asante. Nakuuliza mimi Karangu aliniambia kwa mdomo yake he will send Lady Jacqueline more than 100,000 anyamaze.
Ehe.
So kama aliniambia hivyo ni nini kufanyika? Na Lady Jacqueline,
Wewe Team Chai, mnichangie hata mimi. Watu watakuwa wanakula, mimi ndio nitatoka bure na mimi ndio naongea sana.
ngoja, Lady Jacqueline nikaongea na Karo, nyamaza, nikaongea na Karo, wacha nikwambia watu nimeongea na wao, nimeongea na Karo. Sorry, nikatext Dama na Sudo na nikatext Mama Boys na Mama Boys akanipigia simu. Karo akaniambia hata ana namba ya Dama ya nani, si ya Dama, ya huyu Triza. Kumbe aliongea naye last 2 weeks. Haya, ngoja.
Ngojea, kwa nini watu wanakula?
Na sisi tuko huku tunapigana, ndio maana tunafanya tunakaa kama wajinga.
Ngoja kidogo tu, tulia kidogo nikuelezee yote.
We look like we are stupid. Na mimi ndio maana nakasirikaga na niulize juu unajua wako hapa.
Tulia, tulia, tulia kidogo.
Niulize if you want peace na mnataka amani, kwa nini mnanunua watu?
Nikaongea, tulia, tulia kidogo. Na nitapost kila kitu.
Si mwende mna hii ndio vitu inakasirisha Triza.
Ngoja. Nitaongea kila kitu enye niko naye kwa roho.
Ah.
Nikaongea na Mama Boys. Nikauliza kitu ya kwanza, nilijiuliza swali enye niliuliza hii swali yote. Kuna jamaa CEO wa ICA Lions, nikamwongelesha. Hiyo anakuanga ni insurance. Akaniambia let us solve this. Lakini nikajiuliza mbona Dama wa Dama Spares alituma 100,000 na ni rafiki ya Karangu? Alafu tena baada ya kuongea na maboys, Mama Boys akapost, endeni muangalie, akasema anaita Triza aende America for at least some months kitambo arudishe peace, arudiane kama ni kurudiana. Nikajiuliza huyu Mama Boys na huyu Dama si wote ni marafiki wa nani? Wa Karangu. Marafiki wote wa Karangu karibu 90% walituma pesa. Others anonymous and others were
Mimi nakwambia baka marafiki yake wengine wanasema Githaiga umeongea ile tumeshindwa kuongea miaka.
I am. Ngoja Githaiga, kwanza Githaiga, I have not congratulated you for uniting Murima because it was scattered.
And thank you.
Karangu nikapata chai yake mpya. Hata saa hii mwambieni borehole limechimbwa kwa Triza nyumbani, hajalipa 90,000 ya mtu mwenye alichimba, na anaweza waletea.
Ulienda kuona hiyo maborehole?
Mimi nimeona kila kitu, hata Karangu ajui, hata nawaletea videos.
Wewe guy uliona mpaka vitu hujui.
Hakuna kitu moja niliambia tu Karangu niliambia Karangu nitumie location. Unajua mimi nilimweka.
Amsha bwana yako, ende muangalie, mwambie aingie TikTok, mpatie bundles, aingie TikTok, utinde ukimrora. I'm not your husband. You can go watch the man you are with the whole night, not me. Ambie bwanako, nunulie bwanako wifi. Hii yangu ni huyu wangu Muluya ananunua. Saizi yako huko anajega. Wacha nisikie akigogagoga usikie. Anagoga huko ko ko ko. You know, mimi niko hapa nakula mushene, at least anagogagoga huko. Ila wakuingire TikTok tumuone. Nugu wewe kihuri kia mutumia. Leta hapa hiyo. Ila heru fosho ruru rwaku haha. No huyo. Ha! Kameda wapi? Moderator nitoleni yako kwa kitu hapa. Mwaka wana mugate naku. Siku hizi hatujali hata tukiblock mtu. Siku hizi kwanza tumekuwa nini? Siku hizi tumekuwa maserebu. Tumekuwa maserebu. Hata tukiblock mtu mmoja kwanza level 0. Hatuoni kama ni kitu na kafukuza kaneda na huko. Hadi gakami. Atoa koroni ulia woka na Swido. Labda ni nani amekuja na Swido? Wacha nisitaje. Wacha nisitaje nisipelekewe maruya. Kuna mtu alikuwa ananiambia jana ati kuna watu walikuwa wanapanga kupeleka Githaiga kotini. Sijui nilisema nini. Nilikuwa napelekwa kotini. Andũ aitũ, mnakuwa mnajua nakuwa na virusi. Mnataka kunisikisa, nani atakuwa ananiletea ya rafi? Mnajua nakuwa na virusi, simuambie. Hawa watu wanataka kusikisa mimi. Eh? Manapaga, wasee wafarisayo, makerubi, manapaga, manasikisa. Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini? Kuongea. Kuongea inakuwaga na maneno mpaka manataka kusikisa mimi. Manataka kupeleka mimi kotini. Usuli msikujie mimi na masubaru. Mkitaka mimi nikuje mniambie Githaiga kuja hapa. Tukusike, nisikwe mshana mshana, kamera sikiona, msinipeleke gwitagwo atia Rifayara. Mimi sitaki kupelekwa Rifayara, masike tu mimi mshana mshana ni sawa. Ule mtu anaona mimi nimekosea yeye, that's good, no problem. Okay? Makerubi. Ni makerubi. Hamo makerubi hamo. Hamo makerubi hamo. Tutaweka Triza chini. Sasa tukutane mudu kumudu. Mudu kumudu. Wewe mnaona washa, unajua mnajifisha sana kwa hii Triza. Na mimi nimefanya video nikasema Lady Jacqueline yeye ni wa kwanza nimesuta na nitaanza kusuta sasa.
Nitaanza kusuta. Lady Jacqueline, hii mambo ya kina Karangu iliisa, washageni kushinda mkitu kutuwekea matoro, tunashinda tukitonokia matope. Tulisaidia Triza, tukasaidia yamekwisa. Stop again being used kukuja kushinda kutuinsistia, kutufosia mtu, kutunyuithia mundu na gĩciko, kutuambia oh ilikosea, oh the justice was not served, sijui nini ciathire ciaikurukire. Excuse us please. Tunawajua, haujai wachangia. Sisi tunawajua, tushawachangia,
Tushajua akina Triza washatulilia. In fact, Tata Ese anaweza kuambia malikuja kwako
maana mimi nilikuwa holiday, mangekuwa huku kwangu nilikuwaga holiday. It's because niliambia Tata Ese mimi niko holiday na tunakuamini Lady J, na mimi sitaki kusema, sitaki kukua na kukosea heshima hata kidogo, because if there is somebody I respect hapa ile ndani na kuaga na kaheshima pia, Lady Jacqueline is among them. Na mheshimiki sana, anajua kustand on a rightful stand. Lakini hii makwenda mnapigiwa masimu huko, alafu mnaambiwa vitu zingine. Unajua sometimes ni fenya tuege yote hapa. Mimi nikisema Lady Jacqueline you are being compromised, Lady Jacqueline you are being compromised. You are being compromised. Stop accepting it. Wachana hawa hawajui, hawajui, wasikuigishe box, watakuweka kwa matope, watakukanyagisha matope. Don't go their way. Don't. Wewe endelea na koti yako, enda next case. Wachana nao, wa deal with each other. Karangu and the wife are two adults with a marriage certificate, with 3 children and 13 years of experience of each other. Wako na experience ya each other ya 13 years. They can be able to solve their issues with their parents and everything. Ours was a case brought by Triza. Tulisaidia Triza, tukasikiza Karangu side yake, tukaweza kumsikiza mpaka bibi na Batu alikuwa anakuja, tukakaa the whole night, tuka waste our time, bado tungemsikiza, lakini penye imefika finish. Finish. Na mimi singependa tena hii mambo ya Karangu iongelewe tena hapa ma TikTok. Hapana, because venye tunaenda sasa tunaanza tena kusema ati sijui nani, sijui tuna to victimize Triza. Oh Triza, do you know kwa mwanamke mwingine? Triza, do you know umewasha watoto wake? Do you know hizo mavitu mnaambia Triza akumbuke amewasha watoto wake, mngeambia Karangu aliwacha watoto wake 1 year ago. Let us not go that way. These are two adults, two parents that can be able to take care of their children and they can be able to solve their issues. Tuache kukaa kama tunataka kuvictimize mmoja. Let us not. And Lady J, don't be used. You have a platform. Ni sisi watu ya Kenya tumefanya hiyo platform ikakuwa hivyo. Mimi hata sijaona wewe ukiwa na watu 16,000 before. I have not seen you with 16,000 people before. Unaambia watu wasitukanane, wanasikiza wasitukanane. Respect the way they respect the people, the way the people respect you. Give the people the same level of respect. Washa kukaa kama wakati wa mwingine unafungulia comment section, wakati wa mwingine unafunga comment section. These people are adults. They are giving their mind the same way you are giving your mind. Your moderators are blocking people. Hawa watu ya mlima ndio hao hao wanakuja wanajasana huko. Hao hao hao. Mkimablock mpaka wanakuja mnatuambia mnawablock, that is very wrong. Mnasimia watu comment section, that is very wrong. We can see the biasness. Ukikuja na koti, unakujaga unaambia watu jiapise, apiswa, sema majina yako kamili. Wacha kukuja unaanza kuita watu kamam. Mama, mama, hatukusikia ukiita Triza mama. Washa kukuwa unaita wengine mama na wengine huiti mama, na unasema hapo ndio court of justice. Kama ni justice, ni justice kote kote. Wacha kutuambia we made an injustice. We mob justice somebody. Kuna maroya mengi hapa, kila mtu ako na haki ya kuchukua mtu anamtetea, watu wasikise, watu watue shira. Tiga guka gutwira ati tuli mob justice mtu, we never mob justice anybody. A person came, looked for a platform. Hiyo ndio kitu uliombwa. Lady Jacqueline, haukuombwa ukue mediator. Uliombwa platform, ukapeana platform. Period. Kana atia?
Unajua Lady Jacqueline atanipigia simu aniambie, "Githaiga, unajua mimi naona nimeongea na hawa watu, kulingana nao kuna mwana radio, unajua huyo mwana radio, kuna mwana radio mumama anaitwa sijui Kirumba wa Kirumba wa Kirumba na pasta mwingine, hao mapasta, huyo pasta anakuwa controversy, sijui kama unamjua, mimi najua anaongea Kegei na ngojea niambie, unajua pasta wa JCM huyo Kiengei, hao ndio wako nyuma ya hii story." Na shangaa Lady Jacqueline, umerogwa, umeitikia wakuroge, umeitikia waingie kwa kichwa yako, umeitikia. Mimi aliniambia hivyo juzi, baadaye nikakuja kusikia kuna kesi. Sasa ile nilisikia akitana mama, nikasema yo yo, the 24 brothers, maserufi, makerubi, mafarisayo, makerubi yashapata njia yao, yashaingia huku. Washa nikuambie, hata mtu mimi napatiaga heshima hapa ni Kioi. Kioi ndio ageruka kitabu sana. Kioi alikuwa ashatupea signs and symptoms. Alikuwa ashatupea signs and symptoms. Mimi mametafuta mimi ukiuliza watu wanapiga hii namba, niko na hii, napigiwa hii, niko na hii, nikiona ni huyu sishukui. Mimi hata siku anajua kutumia Truecaller, siku hizi natumia Truecaller. Nikiona tu mtu kwanza nione wa hapo katikati, unajua venye wanajitaga, huyu wa mashamba, huyu wa sijui nini, huyu wa mamawe, huyu wa matuda. Mimi nikiona hawa wanaume hawa wasee, hiyo simu naiweka kando, mpaka najifanya niko na PA. Mdhuri wako hakunaga kitu anafanyaga. Sasa nilimpatia hiyo kazi, shukua manapiga simu. Hata kuna siku, ile siku nilikuwa naenda Kameme nikachelewa, Wakiruba alipiga simu akaambiwa, unaweza washa detail, unaweza washa information. Awa fuda patia Githaiga simu. You know, it's because mimi nataka nisikuwe compromise. Kioi ndio agenda wa kwanza, lakini Kioi kama hajaenda, alafu inakuwa ni Lady J anaenda. Lady J, wewe washa hiyo maneno, hawatakuchagia, wasikudanganya, watakuchagia mashure. Unajua unaweza box. Unajua mimi I know. Na hii mashiriki watu wanapatiana hapa nje isikome. Leo nimefurahia sana Tata Ese wamerudisha ile pesa ya Purity. Purity wamekoroga. Yule alikuwa anakuja juzi kusema fanya alikuwa Tata Ese 10,000 ile siku alileta nani. Ati thank you for the good work. Imerudishwa leo na kina Nogari because hii masirigi ndio inaigisa hii masirigi ya Wakerubi up Kioi. Kioi yako wapi? Kioi atatuma request. Kioi sio ni moderator huko Suji up. Suji up. Hapa oh, nimemuona. Nimemuona. Okay. Lady Jacqueline, stop that. We Kioi kuja na hapa sitaki kesi. Sitaki mlete kesi ya kwanza ya hiyo ya kina nani mimi na nibo. They are bullying. Kesi ni kwa Lady Jacqueline amepanda. Yeye ndio ongei. Kioi. Kioi. Mnamuona? Nimuona Kioi? Githaiga signs and symptoms. Wewe Amerika walichukua pesa yao ya ukimwi. Msiniulize mambo ya signs and symptoms. Nilikuwa nalipwa ngiri 6 kuwafundisha. Sasa hizi chukua Google. Si uko TikTok, si unaweza ku Google TikTok. Ende uka Google signs and symptoms ya virusi kama uko nazo, do the necessary. Washa kuniuliza mimi. Mimi nakunywa chai. Ndaishi ni chai urandia. Mambo ya virusi watu ya Amerika walichukua pesa yao. Tumekaa miezi 2, sasa kwanza ni end month, hatuna dawa, hatuna si dawa, hatuna pesa ya virusi. Mambo ya kuniuliza signs and symptoms, ingia Google. Kioi ni nini baya? Kwani huna network? Unake kaya tura kirafu. Kioi ameanguka tena. Mtu ani brace na lunch. Kama huna lunch ka shida watu wanakula two meals a day. Two meals a day in today's world. In this economy, two meals a day. Hata breakfast hadi manywaga mai mahiũ. Hii mambo guys, unajua ni vizuri tuongee. Watu wanateseka wote. Watu waache kuona kama wanateseka mmoja mmoja. Hii mambo Githaiga nisaidie lunch. Saa ingine mtu ananiitishaga breakfast, nikikumbuka nimekunywa uji bila sukari na shaka unaniambia nini? Githaiga nisaidie hata kama ni 300 ya yangu ya breakfast. Niko na watoto wawili. Watoto wawili nikusaidie 300 ya breakfast. Ni ndanyua cũrũ na mũbaruya wakwa.
Wewe nikusaidie 300 ya breakfast na watoto wako wawili. Wewe mubaruya wako wako wapi? Baba yao. Wewe. Saa ingine mimi nashagaga. Guys, we all suffering. Tuna suffer sisi wote. Sisi wote tuna suffer. Tuna suffer, msituone hapa. Hii TikTok imekauka mpaka hatukujagi. Mnatuonaga siku hizi. When is the last time uliona Hannah Benta akikaa 24 hours on TikTok? Merilida ule akwaga anatokaga. Siku hizi mnatuona watu wangapi tunakaa TikTok? Niko mutaki. Amerika hamaesi kulishaji. Ile siku si ile siku ilikuwa unaambiwa Githaiga leta na M-Pesa, unakuta umetumiwa. Akina Okaro ni kama waliretire wote. Akina Yeko maria mokaga guku makaruta kanyamu. Hakuna, mote malienda up Kioi. Nime up Kioi, Kioi hataki ku up. Something is wrong. But Kioi has a moderator here. Anaweza jiap. Okay, ni ndio huyu. Washa nimuone. Kioi! Kama huna bado tafuta msee akubaie. Ai. Kioi hata sinunue Starlink huko unatembea nayo. Kuliu. Internet ni internet yake, ni internet yake, si mimi. Ni yeye, mimi na muap, nikimuap inafanya hivi, ina shida ikishabasha. Ebu moderator yoyote Revi nani, ukiona Kioi please up him. Ukimwona anywhere tutajaribu kumuap. Up him here akuja tupatie hiyo motion anataka kutupatia. Nilikuwa na kanyaga nani? Nilikuwa na Lady Jacqueline, sikuwa namkanyaga. Lady Jacqueline tafadhali, hizi makesi za mlima wachana nazo. Wachana nazo, kasi yako ni kuleta kotini, tukishaamua kesi done. Hii mambo ya kwenda kukompromisiwa, kuongeleshwa chini ya maji, wachana nayo. Wachana nayo. Wachana na hawa watu, ni wasima, wakutane, waongee. Hii mambo ya kutumika kuonekana kuonyeshanisha mmoja mbaya, unatuletea watu ambao hawakuwa wanahusika. Wacheni niwaulize swali moja. Carol Kim alikuwa anaingilia wapi na hii kesi? Alikuwa anaingilia wapi na hii kesi? Hii kesi ilikuwa ya Karangu na mzee wake. Kwa nini mnaleta mwingine kupiganisha na wengine? Hata Karo okay ni bibi wa pili, ona maadhe alimuka wake eli. Hata mama yako alikuwa bibi wa pili. Na mambo ya bibi wa kwanza na mzee wake, Karo alikuwa anaingililia wapi? Karo alikuwa amekaa na huko na hali yake, chilling with his iPhone. Yeye ni mwanamke sawa, ajipange na huko. Sawa, on her part. Kama ametukana Karangu, kama ametukana Triza, our case was on Karangu. Why are you allowing your second wife to abuse your first wife? That is how it is supposed to be. Wewe umeenda, ushaenda kuongea na akina Karo kwa inbox, ushaenda kuongea nao, wanapigia simu. Lady Jacqueline, unajua ulipigia Carol Kim simu kabla ya Triza kuwahi kumpigia simu, na ameolewa na bwana yake. Unajua nyinyi mnatishia watu, na mimi washani niwaambie. And today morning I've told Triza because wamenipigia simu wakaniambia Githaiga tunaitwa mahali na nini wamepiga masimu mingi sana. Nini wanaenda kutengeneza maneno. Sasa kuna mkutano inaenda kutengenezwa leo. Let me make it aware. Mimi sinaga masiri. Na nikaambia Triza, nikamwelezea Triza, go there like a woman of your house. That man you are going to face kama atakuja is your husband. Address him like your husband. Mumenye ni mushi edio equally there na masitiswe. Na mimi wacheni niwaambie wakerubi, musitise ati mtashukua matoto munyang'anye mama matoto. Kama mulitoroka mwaka mzima, hamtuwezi kubali munyang'anye mama ambaye alikaa na hao watoto. You cannot use children for blackmail. Tutapiga duru, nyinyi hamnijui vizuri. Tukuruta nginya nguo. Matuonenye. Tutatoa wamama kwa hii barabara, watawatolea nguo. Wacha hapa mnasema sijui mmepoteza kazi, sijui depression inawashika. Tukumuonia nyondo huko fara. Mwezi nyang'anya mtu watoto yake tatu mpeleke kwa mtu hajakuwa na watoto yake. Hakuna kublackmail. Watu waongee kama watu wameoana, kila mtu ako na haki. Makerubi wa Farisayo, hakuna kublackmail. Hii mambo mnasida mkitisha na Triza, oh, bring it on, bring the divorce. He knows very well. He knows very well. Yeye anajua vizuri huyu ni bibi yake. Ule wako na ndoa na marriage certificate, anajua akienda hata huyu bibi yako na haki ya kuitisha divorce. Itumeelema, wasidhani tunasahau. Huyu bibi hata ako na haki ya kuwapeleka kotini. You have all the rights of taking your husband to court if he marries without your consent. Not knowledge, consent. You cannot go and pay dowry ya mtu mwingine bila bibi yako kukupatia consent, alafu unakuja manakuja hapa tena manaanza kublackmail, makitisha. Hapana, Hii woga ya mnausiaga Triza all the time ndio inatuma watu wanakasirika. If only you'd let her speak. If only you'd let us, she has all the rights without being called by Makerubi kila saa, kila saa, kila saa, tukutane na hapa, tukutane na hapa. If you people are fair and genuine, you should go and see her parents. Go and explain to her parents why you married another man, another person, yeah, without the permission or without even consenting with their child, like adults should do. Hii mambo mnatuletea kina Purity TikTok, ati hao ndio wanakuja kutetea akina Purity, watu wa kuuza mikorogo, watu wamelala na waheshimiwa huko, watu ma breakers, watu mami, watu wanauza mpaka mikorogo fake. We cannot, do not come and tisha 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 wengine. Na mimi naambia Lady Jacqueline, usikubali kupakwa matope na hawa. Sisi ni ithuĩ tũmoĩ, nĩ ithuĩ tũcangaga kwao, nĩ ithuĩ tũgũraga mĩgũnda yao, nĩ ithuĩ tũcapotaga biashara ciao. They have a name because we are the people who support them. And the problem they have is because the people who support them are against them. That is the only problem they have. It is not like they didn't even know the issues of Triza. Si ni hawa hawa walichukua na wakaenda kulipa dowry. Si walichukua na wakaenda kulipa dowry? Didn't they? Didn't they go? Hawako wanajua Triza kitabu? Hawako wanajua Triza ako? Didn't they know Triza exist? Si ni hawa wanashukuanaga kila wiki, wanakuwaga Bruce Spring wakifanya magongona, Ruiru Stadium, Thika Stadium wakifanya magongona. Hawanaonaga mwingine, hawaulizagi Triza ako wapi? They are only afraid because the mwingi of the people, the Gikuyu, the people who support them are against them. And that is why they are scatter gather. Do not accept. Do not accept. Kioi ni moderator atajipandisha tafadhali. Okay, nimerudi. Okay. Hapana kubali. We cannot accept you matiso matiso matiso. Na nikio ngwendaga kwaria na inyuĩ na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrona na tũtigũkira na tũtikwa.
Githaiga, Githaiga,
Yes.
wewe nikwambie kitu.
Yes.
The day I was calling you, I texted you. Nikaambiwa I have received, nikakwambia nimepokea simu mingi sana na message zako ziko hapo very clear. I received 24 missed calls. Na nikamwambia because the person who called me among them was Kanyari. Nikaambia kama ni kumeet I will only meet Kanyari because I know Kanyari wanga ananiambia black and white. Nikaenda na nikakutana na Karangu. Nikaambia Karangu, it is not about money. It is not about wealth. It is not about what you are giving or what you are offering. It is a matter of peace. It is matter of a
Ulikutana na nani? Na Kanyari.
Ngoja, nilikutana na Kanyari, nikakutana na Karangu wa Muraya, nikakutana na PA wake, sijui ni PA ama bodyguard whatever. Nikawaambia it's not about it is not about money.
Ehe.
Akaniambia ngoja Githaiga tuende polepole. Akaniambia Githaiga, akaniambia Peter Kioi, nataka uende uone ng'ombe, uone nyumba, uone kila kitu na analipa safari yote. Nikamwambia lipa hiyo safari. Akalipa. Alipomaliza kulipa nikamwambia it is not about money. It's not about wealth. It's not about whatever. It is about this woman who is going through a lot. Alafu nikaambia Kanyari, wewe wako ni ng'ombe ndio father wako, nyumba ndio father. You know why? Kwa nini nyumba inaitwa boma? It is because of a woman. Kama uko chini ya mti na uko na mwanamke wako itaitwa boma. Kama uko kwa mansion na hauna mwanamke ndani na watoto inaitwa nyumba. That's the reality. Na it was not about money, Githaiga. Let's be honest.
Wewe ulipatiwa pesa?
Alilipa trip yote ya kwenda na kurudi.
Hii kulipa trip kwenda na kurudi unaweza jua, unajua inaweza kuwa ni ngiri dhate. Ni ngiri gapi?
Ah, si ngiri dhati, hata sio ngiri dhati, but I told them it's not about money. Githaiga and you know me.
How much? Ita how much?
How much mi niliwaambia
Unajua watakuja kusema siku moja. Unajua nyinyi hamwati.
trip yangu inaweza kuwa ngapi? Inaweza anza 100,000 but hawakufika hapo.
Walifika ngapi?
Walifika kitu kama 50.
Ngiri 50.
Eh,
Hii mdomo yangu inatumaga nikose mambo mazuri.
Hey. Hey.
Nyamaza. But I told them it's not about money. It's about peace. Na nikapigia Triza.
Eh.
Hata jana nilipigiwa na ule mzee wa Kilemba, anaitwa nani? Ule mwenye anasema acha niseme tu siri zote.
Sema.
Akaniambia ati Peter Kioi, ambia Githaiga awache hii story because wazee wana take care. Nikamwambia it is not about wazee ngoja, nikamwambia it's not about wazee ku take care.
Mimi siongei, ni hawa wanaleta purity.
It is about peace, it's about availability and it's about providing. Na sasa akaniambia watoto wanasoma international school. Nikamwambia it is not about kusoma international school. It is about who intruded in the marriage. Now, Carol,
Nani alikupigia? Nani huyo? Nani huyo alikupigia?
kimzee kingine kiko kwa video, endeni muangalie.
Anaitwa nani? Ule mnono.
Ako na kilemba, ako kwa video.
Kwa video wapi?
Anaitwa nani? Kirema ama anaitwa nani?
Guys, mniambie huyo ni nani nikanyage. Ucio nguruta nginya kiremba. Anaitwa nani huyo?
Mwenye alisema tuko hapa, mwenye alisema kwa video tuko hapa ati kurekebisha.
Eh. Okay, nitajua ni nani. Ehe.
Sawa.
Eh.
Nikamwambia it's not about money. Karangu akanipigia simu, hata akanitext, akaniambia my brother, mnaniaibisha. Nikamwambia aibika, lakini nikuwe available.
Sasa Kioi, mimi hata sitaki tuongee hiyo mambo ya Karangu na hiyo kesi yao. It's really yes.
Ngoja niongee ingine ya mwisho. Unaona Lady Jacqueline,
Hapo ndio nilikuwa tulikuwa tunaenda kwa Lady Jacqueline.
I want to speak the truth here. Unaona Lady Jacqueline, Lady Jacqueline siku yenye nilishikwa, yes, mlinisaidia, lakini hiyo kunisaidia inaweza kosa kuniongea ukweli.
Yes. Hapana, usikuwe mateka, tulisaidia TikTok yote na tulikusaidia maana unaongeaga ukweli. Hatukukusaidia juu ya Lady Jacqueline ama juu ya nani.
Asante. Nakuuliza mimi, Karangu aliniambia kwa mdomo yake he will send Lady Jacqueline more than 100,000 anyamaze.
Eh.
So kama aliniambia hivyo, ni nini kufanyika? Na Lady Jacqueline,
Wewe Team Chai, mnichangie hata mimi. Watu watakuwa wanakula, mimi ndio nitatoka bure na mimi ndio naongea sana.
ngoja, Lady Jacqueline nikaongea na Karo, nyamaza, nikaongea na Karo, wacha nikwambia watu nimeongea na wao, nimeongea na Karo. Sorry, nikatext Dama na Sudo na nikatext Mama Boys na Mama Boys akanipigia simu. Karo akaniambia hata ana namba ya Dama ya nani, si ya Dama, ya huyu Triza. Kumbe aliongea naye last 2 weeks. Haya, ngoja
Ngojea, kwa nini watu wanakula na sisi tuko huku tunapigana? Ndio maana tunafanya tunakaa kama wajinga.
ngoja kidogo tu, tulia kidogo nikuelezee yote.
We look like we are stupid. Na mimi ndio maana nakasirikaga na niulize juu unajua wako hapa.
Tulia, tulia, tulia kidogo.
Niulize if you want peace na mnataka amani, kwa nini mnanunua watu?
Nikaongea, tulia, tulia kidogo, na nitapost kila kitu.
Si mwende mna hii ndio vitu inakasirisha Triza.
Ngoja nitaongea kila kitu enye niko naye kwa roho.
Ah.
Nikaongea na Mama Boys, nikauliza kitu ya kwanza, nilijiuliza swali enye niliuliza hii swali yote. Kuna jamaa CEO wa ICA Lions, nikamwongelesha hiyo anakuanga ni insurance, akaniambia let us solve this, lakini nikajiuliza mbona Dama wa Dama Spares alituma 100,000 na ni rafiki ya Karangu? Alafu tena baada ya kuongea na maboys, Mama Boys akapost, endeni muangalie, akasema anaita Triza aende America for at least some months kitambo arudishe peace, arudiane kama ni kurudiana. Nikajiuliza huyu Mama Boys na huyu Dama si wote ni marafiki wa nani wa Karangu? Marafiki wote wa Karangu karibu 90% walituma pesa, others anonymous and others wa
Mimi nakwambia baka marafiki yake wengine wanasema Githaiga umeongea ile tumeshindwa kuongea miaka.
I am. Ngoja Kwanza Githaiga, I have not congratulated you for uniting Murima because it was scattered.
And thank you.
Karangu nikapata chai yake mpya. Hata saa hii mwambieni borehole limechimbwa kwa Triza nyumbani, hajalipa 90,000 ya mtu mwenye alichimba, na anaweza waletea.
Ulienda kuona hiyo maborehole?
Mimi nimeona kila kitu, hata Karangu ajui, hata nawaletea videos.
Wewe guy uliona mpaka vitu hujui.
Hakuna kitu moja niliambia tu Karangu niliambia Karangu nitumie location. Unajua mimi nilimweka
Kioi,
Nilimweka kwa line vizuri, nikamwambia my brother, my brother, my brother, my brother, we love you, we love you, we love you, we love you, mpaka akanipatia location ya nyumbani.
Yes. Na sasa Kioi kama wanataka kusolve maneno, watasolve maneno na hizi drama za kuleta akina Purity huku kila siku.
Halo,
Kama wanasema wasee wanaongea mchana, Purity anakuja usiku kukanyaga. Wasee wanaongea mchana, wengine wanalipwa mapesa ngiri 100.
wacha nikwambie, aya,
Kwanza ngojea Peter Kioi, nimekasirishwa na pesa hiyo, imenikasirisha kwanza, na mimi hata mimi nitashagiwa hapa nimukujagira tondu wa riri.
yes, yeah,
Kwa nini watu wengine manakuwa manakura? Ndio maana manakura chini ya maji, na mimi nilikataa kuchukua simu zenyu. Huyo Kanyari amenipigia simu karibu 100.
aya, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si alikwambia mimi si alikwambia amenipigia simu?
Ya, hata hiyo siku ukipigiwa simu, ulipigiwa, wacha nikwambie watu walikupigia simu.
Mimi missing in action.
Nikwambie juu unajua, ulipigiwa na uliongea na Kanyari two times, uko Kanyari akakupigia 10 times ukakosa kushika.
Eh. Washa nikuambie vile kulienda. Ile kitu tuliongea, Kanyari alinipigia akaniambia, Githaiga, hii mambo ya Karangu unaiona aje?
Ongea.
Nikamwambia Kanyari, Kanyari, mimi sina shida na Karangu. And I only had a problem with Karangu when he used somebody to come and destroy a mchango. Nikaambia Kanyari siku ya kwanza ya Triza kuchangiwa, hata sikuwa live, hata sikuwa na support mchango juu Triza alikama akasema hataki mchango. But the next day, ile siku kuna mtu alinitext akaniambia ako hapa, anaitwa Nugari TV. Huyu Nugari TV akanitext akaniambia saa 8 usiku, ile siku nilikuwa mrevi. Hiyo siku saa 8 akaniambia, Githaiga, Chokora anakuja kuharibu hiyo mchango, wamenicall wako na Karangu. Nikanyamaza, nikajua sitaambia Lady Jacqueline, sitaambia mtu because I don't trust this person who has given me this information. I will wait for Chokora to come. When Chokora came, akaandika up me, nilimuup immediately because I wanted to hear what he's saying. Hiyo time mara moja nikaambia watu hapo Chokora ako kwa gari ya Karangu. Watu akamwambia fungua kamera, akashuka chini, akatoka nje kwa petrol station. Hapo ndio akaingilia live. I got very mad and pissed because I was sure now whatever Nugari is saying is true, wako na Karangu. That is when nikamkanyaga, nikamwambia Kanyari, mimi nilikanyaga Karangu kwa sababu ya kujaribu kusimamisha mchango ya bibi yake. Sisi tunasaidia mtu as an adult, we have not fought Karangu, nobody was interested even in Karangu, nobody is even interested until now. Kanyari akaniambia, Githaiga, sawa, hiyo maneno iko sawa, nataka tukutane sisi wote, tukutane timu kubwa. Hiyo masaa mimi hata sijui Kanyari ni nani. Okay, najua Kanyari but sijui intention vizuri. Akaniambia talk to Tata Esi. Akaniambia nataka tukutane wewe na Kioi. He called me the first person. Ulikuwa umerara, hata akaniambia umerara. Akaniambia nataka tukutane wewe na Kioi, Tata Esi, Triza, Karangu, his friends, na akaniambia mpaka wanamtafutia manini ma advertisement akuwe ambassador. Nikaambia Kanyari, mimi nataka Triza ajiongerelee because that time hata hatukuwa tumesikiza story ya Karangu online. Nikamwambia nataka Triza ajiongerelee, naongea akiwa na sauti. If only you can make sure Triza atajiongelelea, I don't need to be in that kikao. Mimi nikakataa kwenda hiyo kikao mara ya kwanza. However, nikaambia Kanyari, call Tata Esi. Tata Esi ndio atakusaidia muweze kuwapatana nyinyi wote mpatane. Hiyo siku ndio Tata Esi alikuwa anapewa kashamba, anapatiwa na ule Nugari shamba, imepostiwa, anapatiwa sijui kashamba ama nini. Haya, Tata Esi nikampigia simu nikamwambia, Tata Esi, Kanyari amenipigia, ameniambia anataka kuongea na Triza na watu wote wakutane, lakini nimewatuma kwenyu nyinyi muongee, mkiweza muende. Na nikaambia Esi usijaribu kuacha Triza, maana Triza ni kama amemwagiliwa maji, haezi kujiongea vizuri, and you as a lady, even today nimewambia you call two ladies, you go with them the same way Karangu is coming with his fellow men. Triza has the right of coming with her friends. Na hivyo ndo nimeambia Esi hata leo, enda na marafiki zake, muende mu make sure musiingilie, lakini mu make sure Triza hajapata uoga. That is what I told Kanyari. Tata Esi called me akaniambia, Githaiga, talk to Triza. I talked to Triza herself. Mimi hata sikuwa iongea na yeye. Kuongea na Triza, Triza akaniambia, Githaiga, I want a peace of mind. Leo tu ndio kuna drama, washaniita. Mimi sitaki kuenda. Mimi ningeulizwa ningekaa nyumbani nipate peace. Nikipata peace, I'll be able to talk later, but not now. Kanyari called. I told Kanyari what I've been told. I told Kanyari na naweza swear kama ni pastor. I told him, Kanyari, Tata Esi, nimepigia Tata Esi na Triza ameniambia 1 2 3. Anataka amani. Triza kutaka amani yake, Hivyo ndio tuliachana na Kanyari. Kutoka hapo Kanyari alipiga simu 15, mimi sikuwahi chukua. Hapo ndio Kioi akanipigia simu tena jioni. Hata za Kioi siku anachukua because I knew it is the same team. Za Kioi sikuchukua, za Kanyari sikuchukua. Kanyari akakuwa ni napiga simu mingi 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 mpaka nikapatiana kijana mwingine, huyu kijana yangu Mruya, nikamwambia ukiona simu inapigwa chukua, waambie nimelala. Okay, that is how now Kanyari ended up. Wakanieka nje. Kumbe watu wanapewa girimia. Wananyi ni mukuhe kanyamu. Ai, mimi ndio nitakuwa nakufa maskini hapa na hii mdomo yangu. Nawekea namba hapa, nawekea namba. Lazima hata sisi.
Haya, Githaiga.
Yes, umesikia maneno Kioi? Hapo ndio tuliongelea until that.
Haya, nimesikia. Jana, nataka kuongelea jana asubuhi.
Ehe.
Nikapigiwa simu na Tata Esi.
Ehe.
Alini text. Akanipigia simu. Nikamwambia what is it? Akaniambia Kioi, ule mzee wa Kilemba amenipigia simu na ananilazimisha niende kwa mkutano. Nikamwambia hauendi hiyo mkutano. It is not about wazee. It's not about wazee. It is about peace ya Triza. Wacha Triza afanye kile ambaye alikuwa anataka kufanya, amalize, akuwe na amani. Akitaka kwenda, it is by her own willingness, but not because wazee wanakuita. So wazee wenye Wakikuyu mlienda mkutano, I am sorry that I am the one who told Triza not to go. Mimi niombe Triza don't go. Na nikamwambia tulia kwa Tata Esi, na hata walitumana magoons waende kwa Triza.
Ha?
Walipojua nimejua, nikaambia Triza, I'll be your emergency contact. Call me if anybody else call me. Call you. Na nikamwambia hata kwa Lady Jacqueline, don't go because akosaidia Karo. Let's talk the truth. Akosaidia Karo. Si ni ukweli? Jana iteni Tata Esi kuja aseme kama anadanganya. Ilikuwa asubuhi saa 12 na dakika 50. Sawa. Na nimekuwa
Wewe kojea, kojea, nilikuwa naandika namba, ndio hiyo namba yangu 0791360831. Hata mtu hapo arute 50 hivyo. Hata mimi hapo naweza ama niingie box ya.
Githa nikuambie, niliambia wacha nikuambie kweli.
Haki mimi sijawahi saidika. Ehe, sasa wewe na wewe Kioi ulitumiwa 50 alafu bado unakanyaga. Wewe 50.
Nakanyaga because it's not about money. It is not about money. It's about the peace.
Yes, twende naro, stand with truth.
It's about peace. Githaiga, you know me.
Yes.
What is 50,000 to me? Just you know me very well.
Nothing, I know.
Githaiga, you have met me. What is 50,000?
Hata nilikuwa nashangaa.
Listen, I am telling you the truth. Nimekuwa nikikumbusha Karangu, nikimwambia it is not about money. It is about peace. It is about peace and it's about love. It's about someone's family. We are not here to break, but to make. Sasa nikuulize, leo nikimuruka Tata Esi na ama niruke Triza, kesho mimi ndaweza kushikiliwa na nani nikiingililiwa? Nobody will trust.
Hakuna.
Mimi hata anipatie, hata sijakata Karangu, nitumie 200,000, sina shida, hata 1 million, I will still stand with what I have. I will still stand with it.
Thank you.
Because let me tell you Githaiga, huyu mwanamke amesema hiyo yote na ameacha gari hata kama ni kadudu ama nini imepakiwa kwa nini, ameacha ng'ombe, ameacha nyumba, ameacha kila kitu.
Yes.
That means haikuwa ni mambo ya pesa.
Tumalizo.
Ilikuwa kuna kitu behind and beyond.
Yes, exactly. Iko wapi makofi?
Unaelewa?
Hapo umesema ameacha hiyo mambo yote akakuja kulia. Haimaanishi tunafaa kumuignore na tumwashanishe hivyo kama ng'ombe. Good.
Wakati Carol Kim alikuwa amekutana na Karangu akiwa ameajiriwa pale, alikuwa ameajiriwa, ni mtu alikuwa ameajiri. Sawa. Sasa nikuambie kitu moja. And today Githaiga, I want to tell every woman who is a side chick. Side chick should know this. It is not about them to control the man. The first wife has the legal right to control their man. A woman in the family plays a big role. Imagine uko hapo nyumbani, unakaa na mwanaume 1 year, hakuulizi kenye uko nayo, hakushiki, Hata akwambii how are you, anatoka anakwambia nimekuachia ng'ombe. Ng'ombe itakukula. Ng'ombe itakupatia mapenzi.
Yes.
Tuongee tu kweli.
Kwani wewe ni caretaker?
I am so sorry to Karangu that fetish yake ni ng'ombe na love language yake ni nyumba. I am so sorry. They don't know. Githaiga, not only Triza, a lot of women have left their marriages with rich men, from rich men and wealthy men, just because they needed peace of mind.
Ehe. Ehe.
A lot of married women have gone to the streets to find men who are poor but can give love. Sometimes women do not love money. Not all women would prioritize on properties. Sasa Karangu amenionyesha hiyo mali yote.
You.
Yes, uko na hiyo mali yote, lakini at the end of the day, let's talk about peace in the house. A lot of women, Githaiga, today, and I love how you started this topic. A lot of women are crying in silence, are shedding tears in private, just because they have nobody to tell.
Yes.
So at the end of the day, they should know that peace is paramount. If you are not giving your woman attention, if you are not giving them love, if your affection is all about money, kumuuliza title deed na magoda na manyumba na magari, that's not the reality. Alafu the worst part is, ati a side chick is taking the bigger love than the main wife. Your main wife kama anaendesha Harrier, side chick anafaa kuendesha Probox. Kama ni kumpea kwenda na kama wife wako ako kwa mansion, huyu mwingine anafaa kuwa analipa rent. Kama umeamua ukweli hivyo. And then let me ask you, Karangu wa Muraya, kama uliona huyo mwanamke afai kwa boma, mbona unamwacha kwa boma unatoroka? So ungemtorosha, ungemwambia toka uende kwako. I mean, women are not from their home to come to your house because of chakula. Mama yao anaweza wapikia. Ni mama wangapi wanasemanga nimeshiba watoto wangu? Ni wangapi wanasemanga nimeshiba, nyi kuleni? Na kweli hakukula. Ni wangapi wanasema? Si ni wengi? Githaiga, I'm sure your mother and my mom have one day starved, wamekaa kama hawana chakula, sisi tushibe. Let's be honest.
Hey, kwanza wangu alikuwaga anakaa bila anipe.
Yes.
Hiyo ni kweli.
So unataka kuniambia leo bibi ya Karangu Triza ni chakula alikosa kwao? Ni mahali pa kuishi hata kama ni kwa makaratasi?
Hapana. Hapana.
The best and the worst comes in marriage. Unakuja unapatia mke wako pesa alafu unaenda kudinya mwanamke mwingine. Peleka usenge huko. Karangu, I will tell you and I will tell you again.
Nyamaza, usitukane, usitukane, tuliambiwa tutapelekwa kotini, usitukane.
Karangu, Karangu, mimi koti niko ready.
We have Kioi, okay, najua uko na kichwa gumu, lakini one case is enough.
Mimi koti, wacha nikwambie.
We cannot take Kioi, Githaiga mwingine.
Sawa, sawa. Okay.
One is enough.
Sawa, mimi ndaongea.
We deal with that way.
Wacha niongee tu. Githaiga, niwache niongee roho yangu.
Ongea.
Nilipo meet Karangu nikamwambia, unawezaje kuwa unaenda kukaa kwa kikao ya wazee kusolve case ya marriage alafu kwako kunachomeka? Huwezi enda kupoesha moto kwa nyumba ya mtu mwingine na kwako kunaungua.
Ehe.
Nikaambia Karangu, huwezi niambia uko na 10 million and you have zero love in your wife. Nikamwambia Karangu, you cannot tell me uko na ng'ombe inasema moo kwa boma na mke wangu anasema wii kwa TikTok. You can never. That's wrong. Kama umeamua kumwacha, hata mi Peter Kioi niliambia baby mama yangu, kanyanga kubwa kubwa, tafuta mtu anakupenda juu sikupendi tena. That's the reality. Tell them like that. Be honest.
Take a break.
Usimdanganye.
Breathe in Kioi, breathe in kidogo, nisimamishe wewe kidogo, take a break kidogo. Simu yangu ni hii kadogo, inakuwaga na message kidogo imejaa. Watu mametuma, mametuma, mamejaa simu. Nilikuwa nataka ku appreciate, alafu ni delete hizo message, inajaga na message 20.
I appreciate, niendelee.
Sasa niwataje, ndio message yao ikipotea nikuwe nilimataja male mamenitumia kakitu, nimeona mamenitumia. God is good. Wanadigo nafanya nilikuwa nimekauka. Mshaniona nimekuja huku saa 3. Kumbe mnapatiwa girimia. Lady Jacqueline anatusumu. Lady Jacqueline, good morning. How are you? Washa kugusa mlima. Washa kugusa mlima. Okay, washa nione, washa nianzie na huyu you have received. Huyu bado. Washa nione wa kwanza na yeye. Huyu ndio wa kwanza. Hii kasimu yangu mnaelewa tu ni gani? Ehe. Bright Jogu. Thank you so much Jogu 500. Aya. Please you bear with me, naenda polepole kwa sababu hii simu ni ya button.
Mumenitumia kwa simu yangu ya nyumbani. Margaret Warigia, thank you so much. Warigia, thank you so much. Ama nisitaje majina yote bili mabwana senyu wasisikie ama mabibi wasisikie unanipea pesa yao ya shama. Ehe. Candy, thank you very much. I've received 200, thank you. 100 Onyago. Ah.